Uwanjani unaburudika, unaona michezo, unafurahi, unakwenda nyumbani, unaoga maji yako, unalala comfortable. Jioni unafanya, asubuhi ukiamka unafanya shughuli zako, jioni unakuja kuona vijana hawa wakitupa burudani. Kwa hiyo nawaombeni na nafurahi kuona mpo, basi tuongezeke siku hadi siku mpaka mashindano haya yatakapomalizika. Nishukuru taarifa ambayo umenisomea sasa hivi, imesheheni mambo ya msingi ambayo umeyaeleza na amenirahisishia kusema, kwa sababu kile ambacho nilitaka kusema cha madhumuni umekisema, lakini mimi nitaongeza tu vitu vya msingi. Kwanza nipongeze hizi timu ambazo zimekubali kushiriki, nazipongeza sana. Ni jambo zuri kwa sababu bila wao sisi tusingefaidika hapa. Lakini nataka niseme kitu cha msingi. Amezungumza hapa katibu wangu wa chama cha mpira cha mkoa, na mimi nazungumza sasa kama mwalimu coach ambaye nimebobea na Mtumwa ukiwa mchezaji wangu wa timu ya taifa. Na nisema hilo kwa sababu huwezi hata siku moja ukapata mchezaji mzuri aliyejengeka katika vitu vyote vile ambavyo tunasema vitu vya kufundishwa ili mchezaji aitwe mchezaji. Mchezaji ambaye anacheza kiwanjani pale, goalkeeper ama anayecheza katikati mahali popote, unasema yule ni Mtumwa, anatakiwa apate mambo manne. Apate ufundi, na ufundi una vitu vingi, si mahali pake hapa kusema, yako mambo mengi tu kwenye ufundi, zaidi ya 9. Hayo lazima ayafundishwe, namna ya kutoa pasi, namna ya kupiga kichwa, namna ya kupokea mpira na mambo mengine. Lakini cha pili, lazima apate kitu kinaitwa mbinu na ujanja. Lazima apate namna ya kumhadaa adui. Hii yuko peke yake, mtu mmoja mmoja au watu wawili ama kikundi cha watu, ndio unafikia mpaka unafikia kitu kinaitwa formation. Hao wanacheza 4-4-2, hao wanacheza hivi, hao wanaelewana hivi. Hiyo ni mbinu na ujanja, ni kitu cha pili. Kitu cha tatu ni siha ya mwili, kwa maana ya physical conditioning. Nayo kuna mambo karibuni matano humo ndani. Kuna nguvu, kuna uwezo wa kuwa mwepesi wa kukimbia, na hizo mbio zenyewe kuna aina mbalimbali ambazo mtakiwa mtu azijue. Lakini kuna kitu kinaitwa speed, kuna kitu kinaitwa uwepesi, uwe agility, mwili wako uwe ambao unapindika ukianguka. Kuna kitu ambacho inapigwa kona una react haraka. Hiki ni kitu cha tatu, yani physical conditioning na stamina, uwezo wa kucheza dakika 90 mpaka 120 bila kuchoka. Lakini cha mwisho ni saikolojia. Mchezaji mzuri aliyejengeka vizuri akaitwa Mtumwa, yuko kiwanjani pale anacheza timu ya taifa, lazima haya ambayo manne ayapate na matabu yote. Soma, sisi watu ambao tumebobea, mimi ni daktari niliyosomea mambo ya physical education, matabu yote yasome, maliza. Unafundishwa vitu vinne tu, watu wanatofautiana kuandika, lakini ni mambo manne makubwa, kwa maana ya ufundi, kwa maana ya mbinu na ujanja, kwa maana ya physical conditions ya mwili, kwa maana ya saikolojia. Sasa kwa nini nasema haya? Wachezaji wengi wa Tanzania, Mtumwa ataniunga mkono, na ndio maana mkuu Mtumwa akaliona hili akaanzisha hii taasisi kwa sababu ya kumtengeneza mchezaji awe mchezaji mahiri mzuri, aliyekuwa amekomaa, aliyejengeka vizuri kuweza kumudu kucheza mchezo wa mpira mguu. Lakini yote haya mtu hafanikiwi kama haanzi ngazi ya utoto. Ndio ujumbe ambao naupeleka hapa, naupeleka ujumbe kwa chama cha mpira cha wilaya, chama cha mpira cha mkoa, chama cha mpira mguu taifa, waelewe kwamba ukisahau mpira wa watoto umri mdogo, samaki mkunje akingali mbichi, huwezi ukafanikiwa hata siku moja. Mchezaji ukampata mchezaji mzuri, unasema huyu ni mchezaji mzuri, akawa tu ameibuka juu, kuna vitu atakosa. Na mimi nitatoa mifano hai, Mtumwa anajua. Nilikuwa nafundisha kichwa national team heading, na hawa kina Mtumwa wanakumbuka, niliwaambia jamani, ukipiga kichwa tumia kipaji cha uso, toa head, kwa sababu hii ndio sehemu ngumu katika mwili wa binadamu. Lakini usipige na utosi, likikupata la kupata utazimia.
Tuko kiwanjani, Kajole nani ananikumbusha hapa, marehemu Kajole ikapigwa shuti na Mohamed Salum. Siku moja likapigwa shuti na Mohamed ana mashuti makali, akajitishwa na utosi, akazimia. Toli toli tukapeleka Muhimbili. Kwa sababu hakuanza kufundishwa akiwa mtoto. Forehead, mpira unakuja kulia, unageuza kichwa, unapiga na hapo. Unakuja kushoto, unageuka, unapiga na pale. Sio unapiga tu ovyo ovyo, unapigwa kwa kufundishwa. Na mpira wa kichwa, ukitaka upige kichwa kizuri, uruke na mguu mmoja. Ni mafunzo ya utotoni. Ukitaka upige kichwa kizuri, kaza shingo. Ni mafunzo ya utotoni. Ukitaka upige kichwa vizuri kiende na uweze kunani, uruke juu na mkao wa mwili wako, urudishe mwili wako upige. Sio unapiga kichwa unapeleka kitu namna hii. Lazima urudishe hivi, pop, unapiga inakwenda mbele. Hivi vitu vitano unafundishwa ukiwa kwenye umri mdogo. Hawa walioshika bendera za FIFA. Mtu anapiga kichwa anafumba macho badala ya kutazama. Manda yuko pale, unampigia pasi Manda, lakini unapiga pili, unapiga fumba macho hivi, utaona wapi? Sasa hivi ni vitu tunaita ni element za passing ambazo zinafundishwa ukiwa mdogo. Leo tunalaumu timu yetu ya taifa, tunalaumu vilabu vyetu, tunalaumu, lakini wamesahau hata vilabu. Juzi nimeshangaa, sitaki kusema kilabu gani. Mmoja anasema sasa kuanzia leo, kwa sababu tunaibiwa wachezaji, sisi tunaibiwa wachezaji, kwa hiyo tunaachana na biashara ya B au ya C. Jamani, hebu tusipotoke. Amezungumza mtumwa hapa, nchi ambazo zimeendelea duniani, Cameroon katika Afrika na baadhi ya nchi nyingine, ukienda Cameroon, ukienda Ivory Coast, Nigeria, Ghana, wana under 4, under 6.